Huyu mbwa anayopita pita nyumbani kwenu, kwa nini simuue?
Nani?
Mbwa huyu naona anayopita nyumbani. Umeshaona mbwa anapita?
E, kuna mbwa anapita na kuna mbwa kwa rafiki yangu huwa anaingia hadi bandani anakula kuku. Sasa sijajua ni mbwa yupi.
Ndio nikwambie, kwa nini msimuue? Sasa unasema ni warafiki wakati anaua vitu vyako. Maana nimemwona anazunguka pale ananyakua kile cha kupa hela nacho amekibeba na anakula. Nikasema mbwa huyu, mbwa huyu si mbwa. Ndio maana nimeweza kumuona haraka. Ingekuwa mbwa ya kawaida nisingemuona haraka. Mbwa wa kawaida na shida gani naye?
Saidie baba.
So pale ulipo unashambuliwa, wana mbwa na kuna mbwa anakuja ni kama anakuja kama na kamera. Hmm? Akufika pale kumulika hivi. Anapeleka taarifa. Unajua wengine unaweza ukacheka. Lakini mbwa wanaokuja kwako sio mbwa, hakuna mbwa wa kawaida. Wale wanaopiga picha.
Nisaidie baba.
Unajua mbwa ni mpiga picha mkubwa sana. Yeye na muelewi. Mbwa ni mpiga picha. So akumuona kwako usimchukulie poa. Anaweza kuwa amekuja kupiga picha au amekuja kwa mambo yake ya kawaida. So nimemuona binti yangu analeta mambo ya giza pale.
Amen. Nisaidie baba.
Ndio maana nakuuliza.
Sina chochote.
Nakuombea lazima utaimiliki supermarket.
I receive it.
Lazima.
Napokea.
Kwa sababu unaiona.
Amen.
Mungu atakupa.
Amen.
Najua mambo yako ni magumu, unapitia magumu.
Ni kweli kabisa.
Haielezeki.
Ni kweli.
Yesu. Receive. In the mighty name of Jesus Christ. Ya kwako sasa hivi amekuwa mazuri. Kwa damu ya Yesu. Fungula kwa damu ya Yesu. Yesu akutende. Ya kwako yakae mazuri kabisa kwa damu ya Yesu. Amka mama.